Mungu wa matendo makuu, Mungu wa matendo ya ajabu.
Na kuwahukumu wengine. Haya mambo naenda nayo taratibu sana kwa sababu najua madhara yake, na Wakristo wengi tulionao leo wako hivyo walivyo na wana maumivu mengi kwa sababu ya changamoto walizopitia au walizopitishwa katika makuzi yao. Okay. Katika makuzi tumetokea kwenye jamii nyingi, jamii mbalimbali ambazo pia na zenyewe zimepita kwenye namna fulani fulani. Tumetokea pia kwenye imani mbalimbali na ambazo pia ziliathiri maisha yetu kwa namna fulani. Hebu najisikia tuanzie hapa ambako sikutarajia sana tungeanzia hapa. Mnakumbuka kwenye kile kitabu ambacho tumekisoma mara kwa mara, kile cha kabla sijakuumba, kabla, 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 naomba moja tukumbushe. Mwambie mwenzako kuna maisha kabla yako.
Kuna maisha kabla.
Hajaelewa kabisa, maana ulivyoongea kama vile kumsikiliza aliyekuambia umwambie. Mwambie kuna maisha kabla yako wewe.
Kuna maisha kabla yako wewe.
Mcheki usoni, mwambie hello. Mwambie unavyoonekana
Unavyoonekana
kuna maisha kabla yako.
Kuna maisha kabla.
Mwambie hayo maisha ya kabla
Hayo maisha ya kabla
yana madhara mpaka leo kwako.
Yana madhara mpaka leo kwako.
Tukisema madhara, wengi wanapata shida. Kuna mnaita ni negative impact and positive impact. Kuna madhara, kuna mnaitaje? Kuna uhasi na uchanya kwenye maisha ya mtu. Come on. Kabla yangu mimi, kabla ya wewe, kabla ya huyo unayemsikia maarufu, kuna mtu alikuwa kabla yake. Ya, utanielewa tu. Mko pamoja na mwalimu? Sikiliza. Mungu anamwambia Yeremia, anamwambia kabla sijakuumba. Huyu wa nani huyu? Ambaye anabeba vibegi. Kwa hiyo akakichukua akataka kuishi kama anabeba kibegi kama basi. Hiyo ndio kabla yenyewe. Kwa hiyo kuna maisha kabla ya wewe hujazaliwa. Kuna maisha kabla yangu. Hizi kabla hizi ndio ambazo ni za muhimu sana. Wewe unaweza ukaziona leo kwamba zina madhara. Twende taratibu. Mungu anamtokea mtu fulani anaitwa Yeremia, ambaye tunamtambua kwamba ni nabii. Nabii huyu kabla kuna kusudi. Kabla Mungu hajamuumba kuna ramani na kuna sura. Kuna vitu Mungu alimtarajia huyu mtu aviishi. Kuna maisha Mungu alimtarajia huyu mtu aishi. Kuna namna Mungu alitarajia huyu mtu awe. Sasa changamoto ikawa hivi. Biblia inasema kabla sijakuumba nalikujua. Maana yake ni nini? Somo hili kama narudia rudia. Mengi ambayo Mungu aliiweka special maalum kwa kila mwanadamu. Sijui kama mnanielewa vizuri. Yako maisha ambayo leo tunayaishi ni maisha feki. Mcheki mwenzako mwambie usiwe feki.
Usiwe feki.
Kuna majitu ni feki. Babu alikuwa feki, baba feki, mtoto feki, vijukuu feki. Havi kuumba nalikufahamu. Kabla sijakuumba nina mpango. Kumbuka masomo haya nilivyoanza. Tulisoma kwenye Zaburi 11 mstari wa 3, na niliwaagiza na kuwaomba sana muisimamie sana lile andiko. Anasema hivi, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kuna maisha ya kabla ya misingi kuwako, na hakuna mtu anayejenga bila kuwa na ramani, bila kujua anachokijenga anakijengaje na anatarajia kiweje.
Come on. Mungu wakati anataka kumuumba mwanadamu hakwenda tu akachukua udongo akafinyanga finyanga ovyo ovyo. Ndio maana unaonekana na pua imekaa mahali pake, kila kitu kimekaa mahali pake, na kikiwa kiko sawa sawa, unajiuliza hivi, mbona pua imetokea huku? Unaonaje pua ingekaa huku juu? Unaonaje miguu ndio ingekaa kichwani? Mungu ameweka mistari wa kazi, ana ramani ya mwanadamu, ana kusudi la mwanadamu, ameweka kila kitu upright, ameweka kila kitu sawa sawa. Hivyo ni lazima na sisi tuishi sawa sawa, na mtu asipotambua ramani ya maisha yake, kusudi la maisha yake, anaweza akaishi ovyo ovyo tu. Ndio maana niliwaambia, sikia, kama maisha yako utajipangia, utapangwa. Kama utajiamulia, kuna majitu yatakuamulia. Niliwaambia hivi, ukikuta jitu zembezembe, litumie likiwa na akili, liache, tumia lingine. Yaani ukisipojipanga, na nimewaagiza, nimewaomba, ukikuta mtu ni mzembe mzembe kanisani na unaweza kumtumia ile sio katika uovu, wewe mtumie tu, ni raha tupu kutumia wazembe. Halafu akijigundua ni mzembe, akili zikikaa sawa, anakuambia sasa bwana, nimestuka. Mwambie ha, umejitambua, nenda kafanya ya kwako. Kama utajituma utatumwa, kama utajipanga kuna watu watakupanga. Kama uelewi, watu watatumia ujinga wako kukuweka kwenye maisha ya utumwa. Ndio maana nawafundisha masomo haya. Wanafikiri tunashindwa kusema mbarikiwe tu, mbarikiwe tu. Ni ujinga fulani. Wewe unakuja kanisani, pokea, pokea, cha kupokea chenyewe ukielewe. Pokea muujiza, pokea magari, mafuta yenyewe ujue utapatia wapi. Pokea leseni, unaendesha nini? Wanaotaka passport, unaenda una ndugu yako Ulaya. Ndio unaenda kukua watumwa huko. Ule uzembe ule ulokole ule wa kuendesha magari hewani. Haya, chukua gari, anza kuendesha kama vichaa. Kugeuza gia, sasa hivi ni auto. Zamani weka gia namba 1. Huko ujinga huo umeisha. Nataka niwafundishe vitu vilivyokaa sawa sawa. Uwe unajua kujipanga kama hey. Mambo ya kuendesha magari hewani ni ulokole wa kizamani. Tunatakiwa tuwe na pesa zetu. Unaenda yadi, una uwezo mwenyewe. Sio kwa kuambiwa tu magari ya kiroho. Magari ya kiroho yalimchukua Elia, wewe subiri la kwako la kiroho. Lakini maadamu twaishi, tuna ramani ya vile tunavyotaka tuwe. Maadamu tunaishi, kuna kusudi mbele yetu. Maadamu tunaishi, lazima tujipange. Tikisa mwenzako, mwambie acha uzembe, jipange wewe. Kama ni mama, mwambie umama ni kujipanga, si kujipodoa tu. Kama ni kijana, mwambie ujana sio perfume, ujana sio milegezo. Ujana au ubaba ni heshima, ubaba ni wajibu, umama ni wajibu, ujana ni wajibu. Come on. Kuna majitu mengine ni mababa yanaishi kama wamama. Mmenyamaza. Wamama wengine wanaishi kama mahouse girl nyumbani kwao wenyewe. Anaishi kama mtumwa. Yaani yuko pale hajielewi. Unakaa mahali lazima usome alama za nyakati. Mimi ni nani? Kama Mungu hajaniumba alikusudia nini? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo lazima tuelezane, lazima tufundishane, tujijue. Niliwaeleza wakati fulani kwamba wakati nimeokoka, kakaangu mmoja akanichomokea akaniambia, wewe utakuwa ni mkulima tu. Wakatafuta sema, baba mnunulie jembe jipya, huyu ni mkulima, maana walokole hawafanikiwi. Nikawaambia walokole wasiofanikiwa ni walokole wa zamani wasio na maarifa. Biblia inasema kwenye Danieli, na nyakati hizo maarifa yataongezeka na wamjuao Mungu wao watatenda mambo makuu. Ninatamani mlokole moja awe na makampuni alafu watu aajiri watu. Natamani nione kanisa hili tutapaki na magari mengine, alafu Biblia inasema wenye wivu sio wajinyonge waje kanisani.
Haleluya! Unajua ni kwa nini watu wamekaa? Mtu mmoja akaniambia, "Pastor, mbona umeanza kuhubiri na gari?" Nikamwambia, "Ulitaka nianze na nini?" Nikamwambia baskeli, utukufu wa baskeli umeisha. Yeye anasema, unaanzaje huduma una gari? Ulitaka nianze na nini? Ni ujinga. Sema hatutaki ujinga. Hey, hey. Sema tuna maarifa leo. Mwingine akauliza, una vyombo? Unaanza una vyombo. Ulitaka tuanze na ngoma. Enzi za ngoma zimepita. Sasa hivi ni mwendo wa mapambio yako programu. Maarifa yameongezeka. Mwambie mwenzako wewe, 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 wewe. Hey! Mwambie tunakwenda na zama za sasa. Mwambie tunakwenda na teknolojia, halafu tunakwenda na upako. Mwambie teknolojia ipo, elimu zipo, maarifa yapo, roho yupo, upako upo, na maisha yanakwenda. Ujinga umepita. Sema amen. Kama una pesa usiseme mimi ni maskini, sema mchakato unaendelea. Unavyoniona leo, kesho yangu ni ya tofauti. Piga kelele, sema mambo bado. Ala, kuna majamaa yapiga hata makofi na yatia moyo, wamenasingiziwa kunjua tu uso, wasindikize wenzako. Mwambie sindikiza wanaomuelewa pasa wewe. Maana hata wasindikizaji wapo. Msindikizaji alafu anaweza akakushikia na tiketi, alafu gari ikija nakupa, unaendelea. Mwambie mwenzako, kama unanisindikiza wewe nipigie pambio, niombee, alafu mambo yakikaa vizuri nitakupungia. Hey, hey. Sema amen. Hey. Nisikilize, yako mambo ambayo lazima yatokee. Unajua, kama leo mambo yako hayaendi, si kwa sababu Mungu hawezi. Mchakato unaendelea, maisha yanaendelea, kila kitu kinaendelea. Biblia yasema kila jambo lina majira na wakati wake. Kuna wakati wa kupanda, halafu tunavuna baadaye. Tuko kwenye wakati wa kupanda. Mwambie mwenzako ninapanda. Kama hajaelewa, mwambie mimi mwenzako niko shambani. Unajua usinione hivi mwenzako niko shambani. Mwambie usinione hivi niko shambani. Ninachacharika, wakati wa mavuno bado. Maandiko yanasema waendao kulima wanakwenda kwa machozi, ila nyakati za kuvuna wanakenua jino la mwisho, wanavuna kwa furaha. Sema Bwana nisaidie. Piga kelele zako, sema Bwana nisaidie. Niondolee uvivu, niondolee kukata tamaa, ili nikapande, hata kama ni kwa machozi, ila mavuno nikafurahie. Kila jambo lina wakati wake. No, bado hujanielewa sawa sawa. Nataka nikutie moyo kwamba mama, kama kuna mahali ulishindwa, inua kizazi kingine kiyalete ulioshindwa wewe. Kama mimi niwaambia watoto wangu, PhD siwezi kuchukua, umri umesogea, lakini nawaambia waje na ma PhD, maana ni kizazi chao, ni wakati wao. Mimi nilikoishia, wanangu hawataishia hapo. Maisha niliyoyaishi hawatayaishi, ya kwao. Sema yameboreshwa. Ai. Cheki jirani yako, mwambie hello. Mwambie yaliyokushinda, mwambie tengeneza mtu. Hajaelewa. Mwambie pale uliposhindwa wewe, tafuta mtu atakayerejesha heshima yako, atakayekurudishia heshima. Oh, kabla sijakuumba nalikujua. Mungu anayo ramani ya maisha yetu, ana mahali anataka tufike na ana kusudi maalum. Naomba unielewe sasa. Uko pamoja nami?
Amen.
Nivuke hicho kituo. Mwambie kabla hujawa wewe, kuna mtu nyuma yako.
Kuna mtu nyuma yako.
Hebu kila mtu afumbe macho. Mimi sijafumba kwa naona ambao hawajafumba.
Yaani kuna watu hawajafumba, tunatazamana. Unajua katika mtihani mgumu ni kufumba macho alafu hujui unafumbia nini. Alafu mwingine unajua ukifumba unafikiri na mwenzako jirani labda amefumbua, kumbe mwenzako kafumba. Fumbua macho. Fumba tena. Haya, naomba urudi nyumbani kwenu kimawazo. Mtizame baba yako. Mtizame mama yako. Aliishije? Ni mtu nyuma yako. Aliishije? Aliamini nini? Aliabudu nini? Maisha yake yalikuwaje? Okay, watoto walikuwaje? Ndugu zako walikuwaje? Wakati umefumba macho, rudi nyuma kidogo, mtafute bibi yako na babu yako, hali yao ilikuwaje ya maisha? Ni watu nyuma yako. Fumbua macho. Nani ameona aliyefanikiwa kwenye kizazi cha tatu nyuma yake? Ambaye amemuona mtu wa tatu nyuma yake amefanikiwa katika mambo ya kiroho na ya kimwili. Nani amemuona? Sasa namshukuru Mungu, mimi ndio nimeluzi sasa hivi, ndio nimepungua, lakini babu alikuwa vizuri sana katika mambo ya rohoni. Babu alikuwa na maisha super, mimi ndio nimeharibu mtaji. Kuna mtu amemuona mtu huyo? Wakati umeona wadhaifu dhaifu tu, watu waliochanganyikiwa. Ukirudi nyuma utakuta walevi, si ndio? Hebu rudi nyuma kidogo. Ukirudi watu watatu nyuma yako, baba, babu na babu mzaa baba au mzaa babu. Sana sana utajikuta huko kwenye tunguli, si ndio? Utajikuta kwenye mamisitu wanaabudu mizimu. Kweli si kweli? Ni watu?
Kabla.
Ni watu? Hehe. Hao watu nyuma yako. Kwanza hata wangapi wameshasikia kama unafanana na bibi yako? Nani alishaambiwa hivyo? Eh? Okay. Walikuwa wanafanana na bibi. Mwingine anafanana na babu, mjomba. Sema yani mjomba wako hivi hivi. Pua ile ile. Watu nyuma yako. Wangapi wameshakuta ukapeli ni pua liko kama la shangazi yako? Eh? Ni watu wameathiri maisha yetu. Kweli si kweli? Wengine ni wafupi kwa sababu ukoo wao kuna kafupi. Wengine ni marefu kwa sababu kuna babu mrefu. Ameathiri maisha yako, mtu nyuma yako. Huyu mtu ameachilia nini kwenye maisha yako? Eh? Haya, naomba nipate taarifa. Wangapi babu yao, babu mzaa babu alikuwa ni mtumishi mzuri sana wa Mungu? Nyosha mkono. Mmetokea kwenye shida na watumishi wa Mungu. Eh? Nyinyi mmetokea wapi? Eh? Wale wa babu wale walikuwa wanamcha Mungu. Nani? Tumepata mmoja. Babu alikuwa mchungaji. Alikuwa ameokoka.
Alikuwa ameokoka na mke wake alikuwa ameokoka, alikuwa tena anapenda kuhubiri.
Injili.
Ndio.
Baba yako?
Babangu simfahamu.
Aha. Sasa nimepata somo zuri sana. Baba ufahamu.
Ndio.
Mnasikia? Kwa hiyo aliye nyuma yake baba hamjui. Si kwamba ni mbaya. Wengi tumepitia kwenye changamoto hizo. Na hubiri hivi mnafikiri kwamba mimi natania. Hamjui. Kwa nini hamjui? Mtu nyuma kajichanganya. Mtu aliye nyuma kakosea. Kama kuna kosa limetokea, kuna athari ambazo huwezi ukaziona leo. Ndio somo la madhara ya kutokusamehe, kuhukumu wengine na shukrani. Wapi kuna shida leo kwenye maisha yetu? Somo langu linaendelea vizuri. Kama alikosea, alichokiachilia ni uchungu, kutafuta msaada, kutafuta neema. Sasa haya ni madhara. Kabla Mungu hajakujua ulikuwa wapi? Kabla Mungu hajakujua, maana yake ulikuwa hupo duniani na wala kwenye uso wa Mungu haupo. Na mtu ambaye Mungu hamjui, maana yake hajazaliwa na wala hayuko duniani.
Ndio kuna wengine anasema Mungu anawajua walio wake. Kwa mimi nachapa dhambi maana Mungu mimi kanikataa. Nani kakwambia? Una uthibitisho gani? Mungu anatutaka tujue ya kwamba alitujua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Sasa madhara haya ya watu nyuma yetu kama ni mabaya yanaathiri maisha yetu leo. Watu ni waathirika wa watu waliokuwa nyuma yao, na kumezaliwa kitu kinachoitwa maumivu ya ndani na uchungu. Na uchungu. Ni namna gani sasa? Nimalizie sababu nimesema leo ni ufupi sana. Nataka tuingie kwenye ibada kubwa ambayo ni nyepesi na fupi. Ni namna gani utajiondoa kwenye madhara ya mtu nyuma yako? Mtu ambaye amekutangulia, ambaye ameachilia uchungu, ameujeruhi moyo, ameachilia maumivu, matumaini yakapotea, watu wanaishi maisha ya malipizi. Naomba niwape hili, ni msemo tu mzuri, Kiswahili changu kimekaa vizuri tu, japo ni kizito. Ukimfuata mtu aliyekosea, kuna hatari ya kukosea zaidi. Narudia, ukimfuata mtu aliyekosea, usipoangalia utakosea zaidi. Ukimfuata mtu aliyeshinda, utakuwa ni mshindi maradufu. Paulo siku moja anaongea, anasema hivi, anawaambia kanisa moja, anawaambia hivi, mnifuate mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikusaidie. Ni nani unamfuata? Ni kielelezo chako kwenye maisha ya kiroho na maisha ya kikawaida ya mwilini. Mabinti mpo? Onyesheni mikono. Ni nani ni kielelezo cha wamama kweli? Ambao sasa yaani natamani kuwa kama mama fulani. Wamama niwaambie, tuna mabinti majumbani, tuna mabinti kanisani, tuna mabinti mitaani, tuna wamama nyumbani, tuna wamama kanisani, tuna wamama kwenye jamii. Asilimia kubwa hawaoni vielelezo. Tuna wababa mpo? Nyosha mikono juu, hata kama unasingiziwa, sio baba sawa sawa. Wababa, nikuulize swali. Tushe. Tuna vijana majumbani, tuna vijana makanisani, tuna vijana kwenye jamii. Hawa vijana leo hawana baba kielelezo. Wengi ukiwauliza habari za vielelezo hawana kielelezo cha baba. Wengi wamekosa kielelezo. Anakwambia hivi. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja, alinipigia simu. Akasema, maisha sasa hivi hata hizo ndoa zenyewe hazieleweki. Yaani yuko kwenye ndoa, hajaolewa, mwingine hajaoa, anasema yaani nikicheki naona heri kuwa single. Yaani heri kuwa peke yangu. Kwa nini? Anasema ninaposikia stori za ndoa naona mimi na ahueni hapa sijaingia huko. Bwana Yesu asifiwe.
Hivi mnanielewa? Naongea habari ya mtu nyuma yako. Ni nani leo asimame awe kielelezo bora, watu waseme tunayatamani maisha kama fulani anavyoishi. Tuna dini nyingi na wachungaji na wahubiri wengi leo, wengi sio vielelezo. Mapasta wanahubiri, sio vielelezo. Manabii wanatabiri, sio vielelezo. Mitume wanapiga injili, sio vielelezo. Maaskofu sio vielelezo. Imetupasa hata sisi wahubiri tuwe vielelezo vya Wakristo.